Gilly Bonny Online TV.
Masaa machache baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya kuhukumiwa jela miaka 30, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamezungumzia hukumu hiyo kwa nyakati tofauti. Mojawapo ni Godbless Lema, John Mnyika na wengineo. Tukianza na John Mnyika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, anasema Sabaya kufungwa kwa ujambazi na unyang'anyi inapaswa kuwa sababu nyingine kwa DPP kufuta mashtaka ya Freeman MBOWE. Nilisema tarehe 31 Julai 2021 kuwa Sabaya alihusika kuwabambikizia kesi makomando watatu kuwa kumuondolea ulinzi Freeman MBOWE ili kumdhuru. MBOWE sio gaidi. Sabaya kufungwa kwa ujambazi na unyang'anyi inapaswa kuwa sababu nyingine kwa DPP kufuta mashtaka ya Freeman MBOWE. Nilisema tarehe 31 Julai 2021 kuwa Sabaya alihusika kuwabambikizia kesi makomando watatu kumuondolea ulinzi Freeman MBOWE ili kumdhuru. MBOWE sio gaidi. Lakini Godbless Lema yeye aliwahi kuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA, ameandika tweet mbili na zaidi sauti yake iliyokuwa akionekana kama anamuonya Sabaya kipindi akiwa mkuu wa wilaya inazidi kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nitakupa hiyo baadaye kidogo, lakini kwa sasa nisome hii Twitter. Anasema kuna hila nyingi katika kifua cha watu waovu, msiangalie. Ni kweli kabisa. Ole Sabaya alistahili adhabu, kwani matendo yake yalikuwa dhahiri sana machoni pa dunia, lakini unaweza kuwaza kuwa yeye ni daraja muhimu la kufanya uhalifu dhidi ya haki katika kesi ya mwenyekiti MBOWE. Kuna hila nyingi katika kifua cha watu waovu, msiangalie. Ni kweli kabisa. Ole Sabaya alistahili adhabu, kwani matendo yake yalikuwa dhahiri sana machoni pa dunia, lakini unaweza kuwaza kuwa yeye ni daraja muhimu la kufanya uhalifu dhidi ya haki katika kesi ya mwenyekiti MBOWE. Hiyo ni tweet ya pili. Ya kwanza ni hii. Ole Sabaya, leo ni siku mbaya kwako, familia yako pamoja na wenzako. Nilituma salamu zangu kwako, nami nilipokea salamu zako kupitia wakili wangu Sheikh Mfinanga. Iko njia ya amani mbele yako, nayo ni kutubu uovu wote, kwa muamini Mungu ili uishi na amani yake. Yeye ni njia pasipo na njia. Ole Sabaya, leo ni siku mbaya kwako, familia yako pamoja na wenzako. Nilituma salamu zangu kwako, nami nilizipokea salamu zako kupitia wakili wangu Sheikh Mfinanga. Iko njia ya amani mbele yako, nayo ni kutubu uovu wote, muamini Mungu ili uishi na amani yake. Yeye ni njia pasipo na njia. Bwana, ni kukumbushe kidogo kama dakika mbili hivi namna ambavyo Lema aliwahi kumuonya Sabaya.
DC Sabaya, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu
Ndio.
na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakwambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu.
Mm.
Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60
Mm. Mm. Mm.
kwa umri ulionao
Mm.
hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana.
Mm.
Be nice.
Mm.
Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you're gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona lakini wewe Lema.
Saba nisikilize basi. Saba nisikilize. Nakupigia, nisikilize nikueleze.
Mm.
Nisikilize nikueleze.
Mm. Mm.
Sikiliza, wewe ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Hakuna kitu utafanya hai.
Mm. Mm.
Na especially kwenye community ya Wachaga.
Mm.
Kwa yoyote mimi nisijue.
Mm.
Labda kama hujui, yani hujui. Wewe
Ah, we nani Lema watakuambia we nani sasa? Yaani hapo unataka.
nakwambia ngoja nikueleze, ngoja nikueleze.
Wewe mtoto wa mjini kama mimi watakwambia Lema nani sasa Lema?
Wewe sikiliza, umesikiliza hiyo, sikiliza
Mimi si muuni. Yaani mimi na wewe ni wauni tu wote. Tunatofautisha kiwango tu, wauni tu wote wa mjini hapa.
hiyo amri uliopewa ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother.
Mm. Mm. Mm.
I say there is a tomorrow.
Mm.
I can guarantee you kuna siku
Kwani unaumia? Kuna sababu za siasa inakuumiza, inavuta.
juzi umemtishia, juzi ulikuwa unamuenda James MBOWE muue, na James MBOWE akakupigia simu mkaongea. Umeelewa? Umemtengezea watu umuue kwa sababu hadi akaenda kwenye Instagram page yake na kwenye Facebook yake akaremove baadhi ya vituko vyako. Umemtishia kumuua. Leo umetengeza plan, mmeteka katibu mwenezi wa Hai Humphrey.
Acha wele acha sarakasi bana.
Sikiliza, unatafuta sifa kwa nani? Yaani sikiliza, Magufuli sio Mungu brother.
Acha bana, acha uone bana.
Magufuli sio Mungu. Sio Mungu kabisa, I can guarantee you sio Mungu. Haya mambo unaofanya bro, kuna siku you will pay. Serious, you will pay, I'm telling you.
Kumbe imekukera eh?
Acha no, acha kufanya haya mambo unaofanya brother.
Wako wengi ambao wametia komenti katika maamuzi haya ya mahakama, akiwamo Hilda Newton anasema kuwa makini sana na maneno aliyokutamkia Godbless Lema, maana 99% kila anachokitabiri kinakuwa kweli. Afu anatia emoji zile za kucheka hivi. Bwana, mahakama imethibitisha pasina shaka kwamba Sabaya alikuwa na silaha dukani kwa Saidi. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amoro amesema hakuna shaka washtakiwa watatu walifika dukani kwa Mohamed Saadi siku ya tukio. Pia amesema amethibitisha mshtakiwa wa kwanza Ole Sabaya na mshtakiwa wa pili Sylvester Nyigu walikuwa wanafahamiana. Hakimu Omoro amesema katika wakati akiendelea kuchambua hoja, wakati akisoma hukumu ya Sabaya na washtakiwa wenzake, akiendelea kuchambua hukumu hiyo anasema kuwa mahakama imethibitisha mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola ndani na nje, kulikuwa na watu wawili wenye silaha hiyo. Hakuna shaka duka la shahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na lilikuwa chini ya watu wenye silaha. Hata hivyo, amesema hakuna silaha iliyotumika katika tukio hilo, hivyo hakuna shambulizi la kutumia silaha. Fahamu kwamba aliyekuwa mkuu huyu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu wanatarajia kukata rufaa baada ya kutoridhishwa na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Sabaya na wenzake wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Omoro akitoa hukumu hiyo amesema ameridhika kuwa upande wa mashtaka umethibitisha mashtaka dhidi ya Sabaya na wenzake pasina shaka. Akizungumza muda mfupi mara baada ya hukumu hiyo, wakili wa Sabaya na wenzake Moses Mahuna amesema hawajaridhika na hukumu hiyo iliyotolewa kwa sababu ina mapungufu mengi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.